Assalamu alaikum my beautiful people, niambieni jamani vipenzi vyangu, Ijumaa inasemaje? Aljuma inasemaje vipenzi? Haya jamani, weekend ndo tunaianza hivyo. Siku ya leo weekend tunaanza na tunaanza weekend tukiwa tuna moto. Yani weekend inatufokea jamani, yani weekend imekuja na mambo moto, imekuja na mambo mazuri sana. Kwa hiyo vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza, usiache tu kusubscribe channel yetu ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Maana tunachokifanya tuna upload video za mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa na watu wote kila siku. Na pia usisahau kuna zile tatu bora then kuna 10 bora. Nikizungumza tatu bora nazungumza ni zile rangi tatu, halafu 10 bora nazungumza ni ile mishono ya wiki nzima. Nataka kurudi nyuma kidogo kwa faida ya wageni. Kuna rangi tatu ambazo tulikuwa tumezitaja hapa ambazo ni rangi ya manjano, purple pamoja na maroon ambazo zimeweza kutrend ndani ya mwezi mzima. So tuta deal siku ya kesho kuziona kwa ukaribu zaidi, lakini tusisahau kuna zile 10 bora za wiki. Yani wiki nzima kulikuwepo na mishono ambayo tuliweka hapa, then nyie mkapiga kura, kwa hiyo tutaiona siku ya Jumatatu. Kwa majina naitwa Madam T, ni najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono aina mbalimbali, lakini pia kuhusiana na swala zima la urembo na fashion tuna deal hapa ndani ya TZ Fashion. So vipenzi, karibu sana kwenye channel yetu ya TZ Fashion. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda hapa, weka vikopakopa, zungumza chochote kile, usiangalie mishono na ukapita, bali weka comment yako ili tujue kabisa mnataka mishono aina gani. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wanatoa maoni yao na ushauri, karibuni sana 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 kutoa maoni yenu na ushauri. Mnaweza ukatuandikia comment, ukatuambia kwamba tunashauri kitu gani, tuboreshe wapi, tupunguze nini, tufanye nini ili tu TZ Fashion iendelee kusimama kuwa TZ Fashion. Maana sisi hatuchagui, hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono classic, lakini pia tunapata bahati ya kuweza kuijua mishono hiyo kwa undani, majina yake, rangi ambazo zina trend na mishono gani ya trend kwa muda na wakati gani. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mambo hayo yote tutakuwa tuna cover hapa TZ Fashion. So nataka tuende tukadiscuss mishono classic ambayo nimeweza kuiandaa. Maana hii mishono mpendwa ambayo nimeiandaa hapa yote ni mipya. Ni mishono ambayo ni mipya na imetoka siku ya leo Ijumaa. Sio kafikiri kama ilitoka jana siku ya Alhamisi, hapana. Ili imetoka siku ya leo Ijumaa na imetoka asubuhi. Sema kutokana na changamoto za mtandao ndio maana tukuweza kuiweka, kwa hiyo tumeweka muda huu. Kwa hiyo mishono hii ilitoka asubuhi siku ya leo. Kwa hiyo hapa nataka tuidiscuss, tuiangalie na siku ya leo tuone ni mishono gani imeweza kutrend. Na mishono ambayo imeweza kutoka siku ya leo mingi ni mishono ya wedding. Wedding inatufokea sana. Yaani imetoka mishono ya wedding zikiwa zina rangi tofauti tofauti, lakini pia na designing zake zikiwa ni mpya kabisa. Kwa hiyo kila siku kunatoka mishono mipya. Kila siku kunatoka mambo mapya. Kwa hiyo hakikisha kwamba haupitwi na channel ya TZ Fashion. Hakikisha kwamba kila tunachokiweka hapa unakuwa ni wa kwanza kukiona. Hapa nataka tuzungumze kuhusiana na kitambaa ambacho kipo very quality, ni hiko hapo. Ukiangalia hicho kitambaa kinakuwa kina black pamoja na cream, lakini kitambaa hiko kina rangi tofauti tofauti. Kiko cha red, kiko cha yellow, kipo cha rangi tofauti tofauti, ila nimekuwekea moja tu na mshono ukiwa ni mmoja. Kwa hiyo zipo nyingi sana. So tuendelee kuwa pamoja na sisi, tuendelee kufuatilia TZ Fashion, tujionee hiyo mishono ambayo iko very classic. Hapa tunamwona Davido pamoja na mke wake wakiwa wana black color Na choosing that color ni nzuri na imevutia sana. Kwa hiyo hata kama let's say unakaribia kufunga ndoa, unaweza ukachukua ni black yote, wewe pamoja na mwenza wako mkawa wote mmevaa black na mkapendeza sana katika muonekano wako. Na kuna wale watu wangu wengine wanasema wanataka nguo za vitenge. Vitenge bado havijatoka, tuendelee kusubiri kwa sababu mishono au naweza nikasema styling za mishono zinakuwa zina msimu, kama msimu wa maembe, machungwa, mananasi. Ni vile vile kuna msimu ukifika unakuta kwamba vitenge vinakuwa ni vingi sana. Kwa hiyo ni material yanaisha, then wale ambao wana designing vile vitenge ili kutuletea sisi tu design, unakuta maua yameisha. Kwa sababu toleo linapotoka la vitenge linakuwa limeisha. Umeona? Likishatoka linakuwa likishatoka, likishauzwa limeisha, then wanaweka material mengine. Kwa hiyo sasa hivi vitenge havipo, tuendelee tu kusubiri tuone next week kama kutakuwa na vitenge basi nitaweka hapa. Vipo vitenge lakini kitenge kipo kimoja kimoja. I mean kwamba ule mzigo ndio unasafiri, yani ndio unamaliziwa. Lakini sasa hivi kumesheheni sana mishono ya plaining colors. Ile mishono ya plaining iko mingi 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 sana. Na ni ya kuvutia vipenzi, sio kwamba ni ipo tu. Mishono ipo ni mizuri na mishono ipo ya kuvutia, ambaye hata ukiangalia unasema jamani, hapa correct, mshono upo. Angalia that dress jamani, ni simple. Muonekano wa juu peke yake, chini kubaruza. Kwa hiyo unapokuwa unaangalia mshono, unaangalia tu mshono sehemu moja, then unaacha. Hapo tunaona rangi ziko mbili mpaka tatu. Kuna black, kuna yellow, alafu kuna zile dots za black. Hapa tuna deal na kipande cha juu peke yake ambayo ni shingo. Shingo unaona kama imekuja imegeuka na ni nzuri. Hata ukiangalia muonekano wake, hilo gauni la white jamani. Mi ndo maana huwa nasemaga hata hapa nawaambieni, mi napenda sana nguo za white. White color ni nzuri sana kwa sababu hazinaga mambo mengi. Utakuta tu unavaa white color pamoja na lace umemaliza. Kuliko na aina nyingine za nguo. Lakini pia zipo aina nyingine za nguo ziko very quality na zipo classic ambazo ni nzuri na za kuvutia. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza, kwa na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho. Niwatakieni siku njema, bye.